Nasoma kwenye mitandao, sio kwamba huwa sisomi. Bahati nzuri niko kwenye magrupu wengi. Mimi mpinzani akinisema neno lolote, kama juzi wamesema hapa, mkuu wa mkoa aondoke, mkuu wa wilaya aondoke, mimi wala sikukasirika. Nilipiga magoti nikamshukuru Mungu na nikafurahi kweli kweli, kwa sababu ukisikia leo Msigwa anasema Halima aondoke, nimemshika pabaya. Angeniona niko goigoi asingesema, kwa sababu anajua anakuja kunipiga mwakani na mwaka unaofuata. Kwa hiyo anaposema aondoke, najua kazi imefanikiwa na bado naendelea, luta continue, hamna kurudi nyuma. Lakini nakasirika sana ninapokuta meseji za kubeza kutoka wana CCM na hususan wanawake. Naomba leo niseme, nawaona wanawake wa Iringa. Mimi huwa nacheka, lakini wakati mwingine huwa nakasirika. Unakuta mwanamke mwana CCM tunaenda kupambana na mambo ambayo ni changamoto. Leo Kagera kuna kipindupindu mama. Kukiona kipindupindu hapa tutapona. Leo Iringa hii ambayo tuliambiwa sisi mafuriko hayatuathiri. Sasa hivi naenda kwenye kikao Iringa Migoli tumeshapoteza watoto wawili kwa mafuriko. Kwa ninaposema jambo huwa naona mbele, na ndio maana nilipewa nafasi hii kwa sababu nina uwezo wa kuona mbali. Lakini unayafanya hayo unashangaa na CCM mwenzako badala ya kukupongeza, Iringa kumekucha, Iringa kubaya, Iringa tumekuwa Kongo leo, Iringa sijui kumekuwaje. Kongo ipi mlioiona nyinyi wana Iringa hapa? Iringa mauaji, kuna mtu kafa kapigwa na mgambo, yupi? Iringa mtu kavunjika mguu, sijui alikuwa anakimbizwa na mgambo, yupi? Iringa mkuu wa mkoa amewazuia wanahabari wote wasitoe habari za Iringa, zipi? Mimi ni mwanahabari, bahati nzuri nimesomea na nimefanya hii kazi, tena nimefanya na chombo ambacho very strong. Waulizeni wanahabari, tangia nimeingia Iringa, kuna hata siku moja nimejaribu kumuita mtu njoo, hebu usitoe habari za Iringa. Mimi mtu atoe, iwe nzuri iwe mbaya. Ikiwa nzuri nitajipongeza, ikiwa mbaya ananifundisha niweze kurekebisha. Tuache maneno, tuache kujifanyia ukatili sisi wenyewe. Huo nao ni ukatili. Mwanamke mwenzenu silali asubuhi, mchana, jioni napambana, badala mnipongeze mnakuja na maneno huku kumekuwaje. Huo ni ukatili, mnanifanyia ukatili. Sipendi na sitaki. Nasema haya kwa sababu najua nyinyi viongozi wanaosema mko nao mitaani kwenu, wanaosema mko nao kwenye kata zenu na mnawaona kwenye mitandao, waambie waache. Sipendi. Kwa hiyo leo nimekuja kwenye siku ya ukatili, angalau nifafanue. Tusifikirie tu ukatili ni kumshika mtu kumpiga, sio ukatili kumlawiti, kumbaka, hata maneno. Tena maneno yanaumiza kweli kweli. Naomba niwaambie, hakuna ukatili mbaya kama wa maneno, lakini unakuwa mbaya zaidi kama maneno yale yanatoka kwa wana CCM. Kwa hiyo naomba sana, nimeona viongozi wangu wote wa chama wapo, viongozi wa jumuiya wapo, tumekutana, viongozi wa kata mpo, tuwache. Halima mimi niko hapa kwa mkataba, sitakaa milele Iringa, ila siku nitaondoka, na nikiondoka mtanikumbuka, mtanikumbuka. Kwa hiyo hayo mama nilisema na mimi leo niseme, maana na mimi ni mmoja wa watu ambao wanafanyiwa ukatili, sipendi. Lakini kubwa ni tahadhari. Kikija kipindupindu leo tungekaa kwenye ukumbi huu, lakini leo hapa mimi ofisini nasubiriwa tayari, tuende kamati ya maafa Iringa, maafa yameingia. Kwa hiyo tunapofanya kazi viongozi, tuungeni mkono, kwa sababu tumeona mbali, na wakati mwingine tunatekeleza maagizo ya serikali. Chaguzi wa serikali za mitaa huko around the corner, si ndio? Kwa Kihehe tunasema uchaguzi mkuu pia. Naomba niwaambie neno moja ili mpone.
Tukizungumzia utekelezaji wa ilani wa 2020 2025, mkoa huu wa Iringa sina mashaka. Mimi si ndio mshika kibendera, sinawasomea ramani. Tuko vizuri kweli kweli kuliko mnavyofikiria. Sasa acheni, mkitekenywa kidogo mnachanganyana, mkiguswa kidogo mnahamanika, mnaanza wenyewe kwa wenyewe kugombana, wakati mmefanya mambo makubwa kweli kweli, tena kwa takwimu. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi, beba takwimu yako ya mtaa, beba takwimu yako ya kata, beba takwimu yako ya wilaya, beba takwimu yako ya mkoa, tembea nayo bila hofu, bila wasiwasi, kwa sababu yale mlioahidi, yale chama kilichoahidi yametekelezwa tena kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo msiwe na hofu, msiwe na woga, msiogope maneno yanayosema. Lazima mpinzani wako akuseme vibaya, si ndio? Sikia. Mstahiki naibu meya, ajenda ya ukatili iwe ajenda ya kudumu kwenye vikao vya WODC na kwenye kikao cha baraza la madiwani. Tuzungumze haya kwa uwazi. Sisi kwenye chama, kamati zetu za utekelezaji jumuiya, kamati za siasa, ajenda hii iwe ya kudumu. Tukipiga kelele, wapo watakaobadilika. Tukinyamaza kimya, wote tunaangamia. Kwa hiyo niwaombe sana tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama anaupiga mwingi, mama anatupigania, mama anatupambania. Sasa sisi wenyewe huku tukawa tumejiachia, tutakuwa hatumtendei haki. Anatamani kuona Watanzania wote wanaishi kwa furaha, Watanzania wote wanaishi maisha bora, Watanzania wote wana shughuli rasmi na wana kipato chao rasmi, na maisha yanaenda katika utamaduni ule ambao tumeuzoea. Iringa oye! Kwa hiyo sisi tutaendelea kuchukua hatua za kisheria, lakini uhamasishaji utaendelea maeneo yote, vikao vyetu vyote rasmi vya serikali, ajenda hii itakuwa ni ya kudumu. Tutaendelea kufanya midahalo, makongamano na mikutano kama hii kuhakikisha kwamba tunasikia wananchi wana mchango gani, lakini kukemea wale ambao wana mambo mabaya katika maeneo yao. Lakini tutaendelea kufanya misako kuhakikisha wale wote wanaodhalilisha watoto wetu tunawachukulia hatua. Lakini vile vile serikali itaendelea kutengeneza miongozo ya kisheria ili pale itapopatikana mtu amefanya ukatili basi tuweze kushughulika naye ipasavyo. Kusiwe hata na room ndogo ya kutushinda kesi mahakamani. Lakini sisi kama wananchi tuhakikishe panapotokea swala la ukatili tunatoa taarifa mapema kwa wakati na katika eneo ambalo linastahili. Lile dawati limewekwa pale ni la kwetu. Katika ngazi zote tuna madawati, tutumie. Hata ukiona kwamba kuna mwenzio anapigwa sana lakini yeye amekubali kipigo kile, we njoo tubonyeze. Nyumba ile kuna dada anapigwa sana, nyumba ile kuna kaka anapigwa sana. Tumeshuhudia watu mpaka watu wanachinjana, lakini majirani tunaona, watu tunaokaa nyumba moja tunaona, hatuangalii. Siku amechinjwa ndio, oh, alikuwa anapigana kila siku, oh, alikuwa anagombana kila siku. Hebu tujitahidi kupaza sauti na kutoa taarifa. Lakini nimesikia changamoto kubwa ya mkoa, vituo vya kutolea ushauri na saa kwa ajili ya afya ya akili. Niwape habari njema kwamba pale katika chuo chetu kikuu cha Iringa tuna kituo hicho ambacho kinatoa huduma bure kwa wale wenzetu ambao wamekabiliana na changamoto na wamepata msongo wa mawazo. Ukimuona wa namna hiyo, mchukue mpeleke pale chuo chetu kikuu kishiriki cha Mkwawa. Juzi tumefungua napo kituo kikubwa kwa ajili ya wanachuo, lakini kwa ajili ya wananchi wa kawaida. Ukiona kuna mwenzako ana matatizo ya namna hiyo, mpeleke ili apate tiba, arudi kuwa kawaida, aendelee na maisha ya kawaida.